Wilayani Same mkoani Kilimanjaro, kaskazini mwa Tanzania, katika kijiji cha Kifingiro kumekuweko na mfumo wa elimu ya awali wa aina yake. Ni eneo lililoko zaidi ya mita 2000 kutoka usawa wa bahari katika milima ya Upare. Wakazi wengi hapa wajishughulisha na kilimo ambacho mazao yake yamegeuka kuwa dhana ya kufundishia.
Lengo la kuanzisha programu hii ilikuwa ni kuandaa walimu, kupata walimu ambao wana uwezo wa kufundisha kivitendo zaidi kwa kumshirikisha mtoto ili yule mlengwa anayejifunza ndiye awe ni mshiriki mkuu.
Wanafundishwa pia utambuzi wa magonjwa, unadhifu, kusoma, kuandika na kuhesabu. Ni mradi ulioanzishwa na Kanisa Katoliki chini ya ufadhili wa shirika la Caritas kutoka nchini Ujerumani linalopokea pesa zake kutoka serikali ya Ujerumani.
Mtoto akifanya kazi kwa njia ya vitendo anajua zaidi kuliko njia ile tu ya kumhamasisha kwa mdomo.
Wanaokuja kutoka darasa la awali huwa ni wanafunzi ambao ni wazuri sana sana sana. Wanafunzi ambao wanatoka nyumbani moja kwa moja kuja hapa huwa wana uelewa mdogo katika kujifunza. Kwa hiyo tunaona darasa la awali linasaidia sana katika kufundisha elimu ya msingi.
Pia ni mfumo huu maarufu kwa jina la LOA, kwa maana ya Life Oriented Approach, unatumika katika jamii za wafugaji mkoani Kilimanjaro na Arusha kupitia ufadhili wa serikali ya Ujerumani. Hii ni moja ya madarasa katika jamii ya Kimaasai wilayani Longido mkoani Arusha. Mazao yatokanayo na mifugo yanatumika kufundishia.
Mtoto anaelewa kabisa kabisa kwamba akienda hata huko shuleni anaelewa Kiswahili fika, kwa sababu hapa amefanya, ameongea na anafanya kwa vitendo.
Kupitia mfumo huu, tofauti na awali, sasa suala la elimu linaota mizizi ya kutiliwa mkazo katika jamii hii. Kutokana na ufanisi wake, sasa jitihada zinafanyika ili mfumo huu utumike katika shule zote za awali nchini Tanzania.
Utaratibu mzima wa uendeshaji wa hizi shule za awali kwa kutumia mfumo wa LOA, kuna mawazo mazuri sana yamechukuliwa ambayo yameingizwa kwenye mtaala wa elimu ya awali ambayo itatumika hata kuchangia katika utoaji wa elimu ya awali katika Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo tumeona kwamba hivi vituo vimekuwa ni msaada mkubwa sana katika kuwashikilia, kuwatunza watoto, kuwalea na kuwafanya wakae.
Katika kipindi cha zaidi ya miaka 10, watoto wasiopungua 30,000 wamenufaika na mradi huu chini ya ufadhili wa serikali ya Ujerumani kupitia shirika la Caritas.